Rĩu kĩrĩa kĩgirĩtie ume nyũmba atĩ nĩ tũnũgũ. Lakini tumewaambia rais, nilikuwa naambia hawa wangwana, wewe ndio rais wa tano wa Kenya, na hiyo hatuna tashwishi. Lakini wale walipanga ati watakufanyia maandamano ya siku 3, wamejua Wakenya hawana haja na maandamano. Wakenya wako na haja na maendeleo. Maendeleo kama leo yenye imekuleta hapa Kangari na Murang'a County. Na Mheshimiwa Rais, wakati ulisema hakuna maandamano, walidhani unacheza. Na ulisema sio maandamano wanapanga, ni fujo na vurugu. Leo Mheshimiwa Rais, tumepata habari huko Bondo wanavamia police station, wanavamia police station kama wamebeba bunduki za bandia na zingine bunduki halali, zisizo halali, lakini bunduki za ukweli. Your Excellency, tunakuuliza saidia na usupport polisi wetu wa deal na wakora wote. Wale wanajifanya ni maandamano ni wakora, polisi wa deal nao kama wakora. Huwezi enda maandamano uende kuvamia police station kama wewe sio mipango uko nayo ya kupindua serikali. Na ndio nilisema bila kuogopa, Mheshimiwa Rais, tulimheshimu rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta miaka 10, tukampea heshima na hadhi ya ofisi ya rais. Miaka 10 baada ya kustaafu hawezi kupea Wakenya amani, sababu hii mipango ya fujo, ya vurugu, ya kujaribu mapinduzi ya serikali ya wananchi wa Kenya ilikuwa ni mipango ya Uhuru Kenyatta na huyo puppet yake wa handshake. Na nakushukuru rais, sababu umewaambia mchana hata waje usiku, mambo ya handshake hakuna. Kana andu akangara mũkwenda handshake nĩ mũkũmĩenda atĩ rĩu twenderio guoya atĩ tũgeithie kĩmũndũ kũgĩe thayũ. Thayũ nĩ gwethwo nĩ raia a Kenya arĩa mathuria thirikari ĩno, nĩguo kana tiguo? Mheshimiwa Rais, usilegeze kamba na ushikilie na usupport polisi wetu. Wale wanaokomesha polisi wetu eti wameumiza watu, mbona hata watu wetu, ndugu zetu wa media, wanaangazia mambo ambayo inafanyiwa kwa raia ambao pia wanaharibu amani na kupora mali ya watu, lakini hawaangazii polisi kama hawa wanavamiwa kwa police station. Jana pia Awasi walijaribu kuvamia police station, watu wasilete mchezo kwa kaka nĩguo mauga njamba ĩno makinyĩre yenda kũhinya kĩrĩa ĩhinye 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 cienda gũtũrĩka itũrĩke.
Mzuri mnayofanya kudhibiti amani katika taifa letu la Kenya na kuhakikisha ya kwamba mali ya wananchi, maisha ya wananchi, biashara ya wananchi inalindwa, kwa sababu hiyo ni kazi mmepatiwa na katiba ya Kenya, na hakuna mtu atatisha polisi wa Kenya wakati wanatekeleza wajibu wao wa kikatiba. Mimi kama rais nitasimama imara kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatimiza wajibu wao kulingana na vile katiba inavyosema, walinde mali, walinde maisha, walinde biashara ya wananchi wote. And nobody is going to threaten our security men and women. We are going to make sure that we stand by them. They have acted professionally na wameonyesha ya kwamba wao wako na training ya kutosha. Bwana Munyoro, mbunge wetu wa hapa Kigumo, wapi nduru ya huyu mtu wa
Ngai nĩ mwega. Asante sana Your Excellency. Wacha kwanza nikukaribishe hapa kwetu Kangari na Kigumo. Siku ile ulikuja hapa kuomba.